Hujambo na karibu msikilizaji na mtazamaji wa Kigogo Media TV. Hizi ni habari za moja kwa moja tokea vitani ambako mapambano makali yaendelea kushuhudiwa kati ya waasi wa M23 na kundi la wazalendo wanaosaidiwa na jeshi la taifa FARDC huko maeneo ya milima mirefu ya tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Lakini hizi hapa ni habari za huko maeneo yanayoinukia tarafa la Uvira ambako vijiji mbalimbali vyaendelea kuvamiwa na waasi wa M23, ambako mapambano yanashuhudiwa kuwa makali dhidi ya waasi hao, wazalendo wakipigania nchi yao. Tukiwa katika vijiji kama Bijombo, Mitamba, Bugogoma, Gongwa kuelekea Muramvya. Hivyo ni vijiji ambavyo vinaendelea kupiganiwa maeneo hayo. Na tukujie kwanza na habari zetu hizi, ila ni kuombe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia chaneli yako ili huwe wa kwanza kuweza kupasha habari zetu kwa muda muhafaka. Hizi hapa ni habari za maeneo ya tarafa la Uvira. Baada ya mapambano makali yaliyoshuhudiwa tarehe 2, 3 mwezi huu tunao mwaka 2026 maeneo ya Kitabo ndani ya maeneo ya Lemera ndani ya sultani wa Bafuliru chini ya uongozi wake Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Maeneo hayo yaliweza kupambaniwa na waasi wa M23 dhidi ya wazalendo wake Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambalo linakuwa ni jeshi la ziada au force speciale. Mapambano hayo yaliendeshwa na yaliendelea nao wazalendo ambao wanaongozwa naye jemedari huyo Kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito, wakiwa ni na Mtaga naye Jenerali Landa Bango kwa ajili ya kuweza kupiganisha adui AFC M23, RDF na waasi wengine ambao wanaweza kujitokeza kwa ajili ya nchi ya DR Congo. Duru tunazo zimeeleza kuwa baada ya mapambano hayo waasi walikuwa katika mpango wa kuelekea ndani ya jiji la Uvira, na ndipo wazalendo hao waliwazuia na kuweza kuwapiga vikali hata wao kurudi nyuma. Mapambano mengine yaliyoshuhudiwa tarehe 6 mwezi huu tunao ndani ya maeneo yanayoinukia tarafa la Uvira kwenye milima mifupi na mirefu, maeneo ya Kijaga, Kalungwe kuelekea Bijombo ndani ya kijiji cha Mitamba, Bugogoma na Kongwa kuelekea Muramvya. Mapambano makali yalishuhudiwa dhidi ya waasi wa M23 na wazalendo ambao walikuwa ni wa Ruhota na Kabaka Costa na mwenzake Daniel Kangeta Chemchem ambaye anakuwa akiongozwa naye Kamanda Landa Bango wa chama cha kizalendo EPLC cha Kejezi Zembe Zembe. Vijiji ambavyo vimetajwa hapo juu ni vijiji ambavyo vimekwenda kukombolewa, huku wazalendo wakitangaza kuikomboa Muramvya siku za hivi karibuni. Wazalendo wametaja kuwa mapambano hayo ni mapambano ambayo yatashuhudiwa kuwa ni mapambano yenye ubora na yenye umuhimu kwa raia na wakongomani wote. Jenerali Landa Bango amekwenda kuwadhibiti waasi wa M23 ambao hawamiliki hadi sasa, Akiwa katika mikakati ya kuwakabidhi jeshi la taifa FARDC mikononi mwao siku za hivi karibuni. Duru tunazo zaeleza kuwa mapambano hayo yataendelea kwenye milima mifupi na mirefu ya tarafa la Uvira ili kupigania tarafa hilo, lakini pia jiji lao wanaolipenda. Duru zetu zimetujuza pia kuwa mapambano hayo yaendelea siku baada ya nyingine, huku waasi wa M23 wakiwa wanajaribu kuzishambulia ngome za kizalendo huko maeneo ya milima mifupi na mirefu ya tarafa la Uvira. Jenerali Landa Bango wa APLC ya Kejezi Zembe Zembe aendelea kufanya kazi maeneo hayo, huku akitaja kuwa siku za hivi karibuni kijiji cha Muramvya kitakwenda kuwa mikononi mwake. Ni hayo katika habari za huko milimani, msikilizaji na mtazamaji wa Kigogo Media TV, ni kuombe kusubscribe, kucomment na kulike pia chaneli yako kwa mengi zaidi. Ila nikukumbushe kuwa waasi hao walioshikiliwa ni pamoja naye Colonel Olivier Ngumino aliyejiunga na AFC M23 Twirwaneho ndani ya maeneo hayo.